Mungu anapokuita kwa ajili ya kusudi fulani, mara zote kunakuwa na chaguzi. Ni labda ukubali kufuata mpango wake au upingane naye. Ukweli ni huu: kupingana na mpango wa Mungu hakuwezi kuleta amani. Badala yake itakufanya ukose utulivu, uchoke na ukwame kwenye maeneo ambayo huwezi kuchomoka. Unaweza usilitambue hili sasa, ila baadhi ya magumu unayoyapitia inawezekana ni dalili kuwa unapingana na mipango ya Mungu kwenye maisha yako. Mkumbuke Yona kwenye Biblia. Mungu alimwambia aende Ninawi, ila Yona alichagua kwenda njia nyingine. Alidhani anafahamu zaidi. Alidhani anaweza kuukwepa mpango wa Mungu. Kilichotokea? Akakutana na mawimbi makali ya bahari, akatupwa kwenye maji na akamezwa na samaki mkubwa. Kisa cha Yona kinatukumbusha jambo ambalo mara nyingi tunalisahau. Ukipingana na mpango wa Mungu, changamoto ndio zinaongezeka zaidi kwenye maisha yako. Maandiko yanatuonya kuhusu nini kitatokea endapo utapingana na kusudi la Mungu. Mithali 19:21 inasema, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Hii ina maana kwamba haijalishi utatumia nguvu nyingi kiasi gani kwenda njia yako binafsi, kusudi la Mungu siku zote litakuwa kubwa na imara kuliko lako. Unaweza kupingana naye, ila huwezi kumshinda. Na kadri unavyozidi kupambana zaidi, ndivyo jinsi unavyozidi kuchoka zaidi. Utajuaje kama unapambana na kusudi la Mungu? Tuangalie dalili zifuatazo. Namba 1, kukosa amani na utulivu. Utaona unakosa amani na utulivu, haijalishi unajaribu kiasi gani. Ufahamu wako mara zote upo mbio mbio. Moyo wako haujatulia. Hii ni kwa sababu amani huja pale unapoamua kukubaliana na kusudi la Mungu. Isaya 26:3 inatukumbusha kwamba utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Kama amani inakosekana, inawezekana unaenda njia tofauti na mpango wa Mungu. Namba 2, milango kuendelea kufunga. Unajaribu mara kwa mara kufanya jambo au mambo fulani yaende, ila inaonekana kila jaribio linafeli. Wakati mwingine milango kufunga ni njia ya Mungu kukulinda. Ufunuo 3:7 inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Kama Mungu anakuzuia kupita njia fulani, ni kwa sababu amekuandalia njia bora zaidi kwa ajili yako. Namba 3, uasi unaoleta majuto. Ndani yako unatambua Mungu anakutaka uachilie hayo mahusiano, uachane na hiyo tabia, au uachane na hilo chaguo. Lakini badala ya kukubaliana na Mungu, unaamua kufanya kinyume chake. Kama ilivyotokea kwa Yona, utagundua kupingana na Mungu kunaifanya safari yako kuwa ngumu. Kutokutii hakuleti uhuru, kunaleta dhiki. Namba 4, utaona unatumia nguvu nyingi bila matokeo. Unajituma ila hauna matokeo. Unafanya kazi kwa bidii ila matokeo hayalingani na juhudi zako. Hiki ndicho kinachotokea pale unapoamua kutumia nguvu zako na akili zako mwenyewe badala ya kumtumainia Mungu. Zaburi 127 mstari wa kwanza inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kushindana na mipango ya Mungu mara zote kutakudhoofisha, kwa sababu unajenga pasipo baraka zake. Namba 5, msukumo au ushawishi ambao huwezi kuupuuza. Haijalishi utaenda mbali kiasi gani, utakuwa mpuuziaji kwa kiasi gani, bado ndani yako utasikia sauti inayokukumbusha kuyafanya yaliyo sahihi. Huyo ni Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Yohana 16:8 inasema, naye akiisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Sauti hii si kwa ajili ya kukuhukumu, bali ni kwa ajili ya kukuvuta na kukurudisha kwenye kusudi la Mungu juu ya maisha yako.
Kama umeziona dalili hizi kwenye maisha yako, ni muda sasa wa kubadilika. Tubu kwa Mungu na amua kugeuka na kuanza kuyafanya yaliyo sahihi. Na kwa kuwa Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe na atakubariki. Unajua nini kilitokea kwa Yona baada ya kumezwa na samaki? Alikaa tumboni mwa samaki kwa siku 3. Akiwa tumboni mwa samaki, alijutia makosa yake na akatubu kwa Mungu na kuahidi kulitenda kusudi lake kama akitoka salama. Na Mungu alimsamehe. Na baada ya siku 3 samaki yule alimtapika na Yona akaenda kulitenda kusudi la Mungu. Kisa cha Yona ni kisa cha kweli na si hadithi ya kufikirika. Wewe hujachelewa. Usisubiri yakukute kama yaliyomkuta Yona. Kama video hii imekufanya ujigundue yamkini unapingana na Mungu, badilika kuanzia sasa na amua kukubaliana na makusudi yake. Huwezi kushindana na Mungu na ukashinda. Na kuna baraka kubwa na nyingi utazipata ukiamua kumfanya Mungu kuwa kiongozi wako. Hivyo hakikisha unachukua hatua sahihi. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLIKE na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.